Inachoma moto ile.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi nchi jirani ya Tanzania. Tunapozungumza, maandamano yanaendelea kwa siku ya nne mfululizo, mtazamaji wangu Tanzania. Na mtazamaji wangu, habari ambazo tunaendelea kuzipokea ni kwamba Tundu Lissu amekataa kabisa handshake ambayo, mtazamaji wangu, walikuwa Mama Samia alikuwa anataka waweze kufanya handshake ili kuweza kutuliza joto la kisiasa ambalo linaendelea Tanzania na aweze kupewa nusu ya serikali ama nusu mkate, wafanye handshake ambayo Raila Odinga amekuwa akifanya hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, inasemekana kwamba Tundu Lissu ameweza kureject hiyo handshake offer, mtazamaji wangu, kwa sababu mtazamaji wangu, ilikuwa inasemekana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na William Ruto na Rais wa Uganda Museveni walikuwa wameweza kukutana ili kuweza kuzungumza vile wataweza kufanya handshake na Tundu Lissu ili maandamano ambayo yanaendelea yaweze kusimamishwa, mtazamaji wangu. Lakini swali kubwa inabakia, hata kama Tundu Lissu atakubali kufanya handshake na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli Watanzania wataruhusu Mama Samia aendelee kuongoza Tanzania ama watakataa na waseme kwamba hawataki hiyo handshake? Mtazamaji wangu, kwanza kabisa nataka nikuoneshe current situation vile shughuli zinaendelea upande wa Tanzania siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya nne ya maandamano, mtazamaji wangu, maandamano ya kureject uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29. Kwanza kabisa tazama vile shughuli zinaendelea sehemu tofauti tofauti Tanzania siku hii ya leo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Matenti ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni. Wananchi wakishambulia magari ya askari kwa mawe.
Waambie hatutaki. Samia, hatukutaki. Hatukutaki Samia.
Kagera ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe.
Nayo naumiza watu wetu wakutumia kodi zetu aisee, unapiga watu mabomu.
Ndio chuga ise.
Angalia vijana hao.
Asante. Kuta imetoka hiyo. Ile kitu inachoma moto ile.
Barabarani, weka barabarani.
Hatutaki CCM. Ile kitu inachoma
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi nchi jirani ya Tanzania. Tunapozungumza, maandamano yanaendelea kwa siku ya nne mfululizo, mtazamaji wangu Tanzania. Na mtazamaji wangu, habari ambazo tunaendelea kuzipokea ni kwamba Tundu Lissu amekataa kabisa handshake ambayo mtazamaji wangu walikuwa Mama Samia alikuwa anataka waweze kufanya handshake ili kuweza kutuliza joto la kisiasa ambalo linaendelea Tanzania na aweze kupewa nusu ya serikali ama nusu mkate wafanye handshake ambayo Raila Odinga amekuwa akifanya hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, inasemekana kwamba Tundu Lissu ameweza kureject hiyo handshake offer, mtazamaji wangu, kwa sababu mtazamaji wangu, ilikuwa inasemekana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na William Ruto na Rais wa Uganda Museveni walikuwa wameweza kukutana ili kuweza kuzungumza vile wataweza kufanya handshake na Tundu Lissu ili maandamano ambayo yanaendelea yaweze kusimamishwa, mtazamaji wangu. Lakini swali kubwa inabakia, hata kama Tundu Lissu atakubali kufanya handshake na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli Watanzania wataruhusu Mama Samia haendelee kuongoza Tanzania ama watakataa na waseme kwamba hawataki hiyo handshake? Mtazamaji wangu, kwanza kabisa nataka nikuoneshe current situation vile shughuli zinaendelea upande wa Tanzania siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya nne ya maandamano, mtazamaji wangu, maandamano ya ku reject uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29. Kwanza kabisa tazama vile shughuli zinaendelea sehemu tofauti tofauti Tanzania siku hii ya leo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Matenti ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni. Wananchi wakishambulia magari ya askari kwa mawe.
Hatutaki. Waambie hatutaki.
Samia,
hatukutaki. Hatukutaki Samia.
Kagera ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe.
Wewe unasikia wewe?
Nayo. Naumiza watu wetu watumia kodi zetu aisee. Unapiga watu mabomu.
Ndio chuga ise.
Angalia vijana hao.
Asante. Kuta imetoka hiyo. Ile kiwa inachoma moto ile.